Kuhusu nini?
Samaki wananukia vibaya mamangu. Yaani siwapendi kweli. Lakini naona sasa hivi mmeamini.
Pole mwanangu.
Asante mamangu.
Hakika nimeamini samaki wamesha kushinda mwanangu.
Jana mwanangu, sawa? Nipo toka kwenye job hapo kwenye pitapita zangu, sawa?
Sawa sawa.
Kwa singapi pale kwa mzee Juma pale?
Eh.
Kwa mwanangu. Kwa nikamwona mwanangu shemeji mwanangu.
Sawa.
Amesimama na mshikaji fulani hivi mgeni mgeni simuelewi.
Sawa sawa.
Alafu alikuwa akizungumza. Sasa sikufahamu walikuwa akizungumza kuhusu nini.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini baada ya maongezi yao, yule mshikaji akatoa kiasi cha pesa akamkabidhi shemeji mwanangu. Umeona? Alafu baada ya hapo akumbatiana.
Vivian! Vivian!
Abe mama.
Njoo haraka.
Abe mama.
Ukiwa unaitwa unawahi na wewe. Sasa unapokuwa tunajizungusha, sijui mtoto gani wewe, sijui uliokotwa, sijui nini. Mpatie mdogo wako chips, chakula kimemshinda. Tena ufanye haraka.
Sawa mama. Lakini mama, mbona unapenda sana kuwa unamdekeza Lilian? Wakati ameshakuwa naye mtu mzima wa kuweza kujifuatia hata yeye mwenyewe. Mbona unanifanya kama mimi sio mwanao mama? Sisi sote si ni wanao.
Vivian, unafuata au haufuati?
Ninafuata.
Tena uwai, ukichelewa ama zako ama zangu.
Shemeji akaenda. Tafuta akaenda.
Yaani kukumbatiana hiyo vipi yani? Yaani unajua nini? Mwanangu wewe sasa unataka kuvuka mipaka chali yangu. Unajua? Yule hapo yule mwanamke yule sawa. Yaani yule mwanamke sio kwamba yani mwanamke tu. Yaani ni mwanamke ninayempenda. Ana uwezo wa kuishi na wanaume wengine lakini kwangu yani yule mwanamke mwanangu nampenda sana. Sasa unapokuja mwanangu kuniletea pigo hizi hapo mwanangu, sijui umekutana naye, sijui ana mwanaume, sijui umekumbatiana, sijui amepewa hela, sikuelewi hata kidogo mwanangu. Alafu mwanangu hizo habari za wapi hizo mwanangu ananiletea?
Siku hizi mwanangu uniamini au si?
Sio kukuamini mwanangu, unaniletea pigo ambazo sizo mwanangu, hata sikuelewi mwanangu. Na unaanza kumzungumzia wife mwanangu, nikafikiria mwanangu nakuja hapa kuniletea habari fulani mwanangu, bosi mwanangu anatuahidi pesa, anatuahidi pesa mwanangu, hapa hajatupa mzigo watoka mwezi ule uliokata mwanangu. Afu nikuletea pigo za wife mwanangu. Sija kusoma mwanangu hata kidogo. Afu wewe mwanangu umbo na mambo ya kike mwanangu. Sija mwanangu wewe unazingua mwanangu.
Kama hivyo mwanangu utauponza. Mimi nakwambia.
Unazingua mwanangu.
Utauponza mwanangu.
Unazingua. Mwanangu unazingua bana.
Utauponza mwanangu. Nenda kwa wewe utanikumbuka maneno yangu. Ipo siku mwanangu utanikumbuka maneno yangu mwanangu.
Sio hiyo mwanangu.
Sema nini mwanangu? Kama nitakuwa nimekwaza mwanangu naomba unisamehe.
Hayo ndo maneno sasa mwamba. Hayo ndo maneno. Alafu unasikia baba. Kama unataka mimi na wewe tuelewane. Sawa? Yaani kuanzia leo mwanangu sitaki habari za kuanza kuzungumzia familia yangu. Yaani mambo ya familia yangu au ya mke wangu. Mwanangu wewe hayakuhusu. Ushaelewa? Kwa hiyo jaribu kukaa mbali na familia yangu kama vipi.
Lakini mwanangu sikuzungumza kwa ubaya. Watu nakupa yani kama nakupa tahadhari mwanangu.
Fresh.
Kwa makini na wife mwanangu.
Fresh. Fresh. Baridi. Nimeshaelewa. Oh, hizo pigo hizi hapo hizo. Hebu kuachana nazo. Wewe leo si mwanangu huko job wewe.
Mwanangu najisikia vibaya mno mwanangu.
Sema mwanangu umekaa kile leo mwanangu. Mimi naenda kumalizia job yangu mwanangu. Alafu nini?
Poa mwanangu.
Nikimalizia kazi yangu mwanangu namuwai wife material. Si unajua?
Haina shida.
Dodo langu lile.
Wow.
Karibu.
Asante.
Mbona mapema sana, shida nini? Huu si muda wa shule huu.
Ni kweli, lakini nimeshindwa kujizuia.
Rudi shule.
Jamani. Shule nitarudi lakini na njaa kweli.
Mwanake unataka kula?
Ndio.
Unataka chakula gani?
Niletee tu chips.
Ah, chipsi. Basi sawa, ngoja nikuletee. Hivi.
Kwa hiyo umeamua kuchana na malezi yote?
Kwani kuna shida gani?
Leo kuna chat kwenye simu yako ni nani? Sasa sikia. Kuanzia leo mimi na wewe ndo basi. Fuata hao mla wenzio ndo ukae nao humu ndani unaleta mgetoni sawa? Mimi na wewe ndo basi tena.
Nasikia Liza. Mama. Mama.
Oh, Max, karibu.
Asante, naona uko busy na usafi.
Karibu.
Asante. Kwa nini upo hivi?
Max, si nilikwambia lakini.
Basi sawa.
Kondo umekubali.
Sijajua hapo unachokiamua ni kipi.
Sina ni mtu mzima lakini. Au basi, subiri kwanza nimalizie hapa kusafisha, baadaye kuna sehemu nitakupeleka sawa?
Sawa, hakuna tatizo.
Jamani, jamani, hiki ni kipimo, hiki ni kipimo. Tena ni kipimo cha mimba hiki, kipimo cha mimba hiki.
Tena
Lilian ana mimba, Lilian ana mimba. Au Vivian ndo ana mimba, Vivian ndo ana mimba. Ameleta kuficha kipimo cha mimba kwa mwanangu, kipimo cha mimba kwa mwanangu.
ameenda kuficha kipimo.
Lakini hiki chumba si cha Lilian, hiki chumba si cha Lilian.
Lakini
Haya, acha nimsubiri Lilian aje, nimsubiri Lilian aje.
haya, acha
Vivian, nenda ukaendelee na mambo ya jikoni.
Abema. Haya mama.
Lilian, naomba uketi hapa, ni mazungumzo na wewe.
Bema. Abe mama.
Nini kinaendelea mwanangu?
Hamna kitu kinaendelea.
Niambie ukweli. Mimi ni mama yako.
Mama, mimi kama nina jambo nakwambia. Mama, kweli sasa mbona umebadilika hivyo na sijakuzoea.
Una uhakika Lilian?
Mama, nina uhakika, yani nina uhakika.
Nini hiki?